Kama njia moja ya kuinua maisha vijana walio katika mazingira magumu eneo la Tigania, kaunti ya Meru, shirika moja la kimataifa limewapa vijana zaidi ya 700 mtaji na suhula ya kuanzisha biashara tofauti tofauti au kujiajiri. Mafunzo yametolewa kwa vijana zaidi ya 62,000 kutoka sehemu mbalimbali za nchi kupitia mpango huo. Baada ya kupewa kozi mbalimbali, vijana hupewa mikopo aina ya fedha au vifaa vya kufanyia kazi kama mtaji wa kuanzisha biashara. Faith Chandianya maelezo zaidi.
Ni afueni kwa vijana waliokuwa wamekata tamaa maishani baada ya shirika la kimataifa kuwapa mafunzo na hata vifaa vya kuanzisha biashara. Shirika la ZOE International lililoanzishwa mwaka 2007 limetoa mafunzo ya kozi fupifupi kama vile useremala na ushonaji wa nguo kwa vijana zaidi ya 62,000. Mafunzo haya yamekuwa yakiendelea katika sehemu mbalimbali za nchi ili kuwawezesha vijana.
Walinipea pesa ya biashara, wakanifungulia kiosk, na hiyo kioski yangu saa hii ninaweza kucater for my siblings. Alafu nimeanza hata program ya kulima, project ya kulima, nalima vitunguu huko, na bado shamba ni ya nalipa shamba after every year, huwa nalipa na inalipa 7,000.
Umetupea some ideas kujisaidia kwa hii maisha ya vijana. Tunaweza kai ametusaidia na tanks, blanketi na kufanya hizi meeting dogo dogo hivi ili tuweze kusaidia kwa maisha.
Vijana hao sasa wanasema wamepata tumaini kwani wanaweza kujitegemea na kuwatunza jamaa zao. Shirika hilo lina mipango ya kuwafikia vijana zaidi wasio na kazi kote nchini.
Kama saa hizi kuna ile Hustler Fund, really that is one way ya kusaidia wa vijana, na serikali iendelee pia kuweka pesa mingi instead of putting a lot of money kwa infrastructure development, tuanze kuweka funds on human development, kwa sababu once we develop the capital, tukidevelop hawa vijana, then uchumi wetu utakuwa vizuri, itakuwa rahisi sana.
Aidha, shirika hilo linasema kwamba limeitikia wito wa serikali kushirikiana na taasisi mbalimbali ili kuwapa vijana nafasi zaidi za ajira. Faith Chandianya, NTV.